Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Mama Tifa.
Mama Tifa bwana ameweza kuposti hapa picha yake safi katika mwonekano mzuri, Utazania sio mtu.
Okay. Ya, kapendeza sana. Hmm? Kapendeza sana. Hivi kuna watu hivi?
Kwenye hizi picha mastaa wetu wanaonekana sio watu.
Hivi kuna watu hivi kweli kabisa, yani yuko hivi ila wapo. Mi nakumbuka huwa mara nyingi sana napenda kusimulia watu. Nishakutanaga na binti moja mzuri. Sijawahi tena kukutana naye. Yaani sio kwenye movie, sio yani awe kwenye movie si wazungu wa nini, nikutana naye tu mtaani. Nikasema, eh? Kwanza watu ilikuwa sio mimi peke yangu, watu walikuwa wanashangaa. Sema, hivi kweli watu wanahisi paka ni jini. Sema, oh, mwanamke kweli ni wa hivi kweli huyu ni binti moja safi, kanyoka, ni ana sifa zote. Sema, huyu watu wasema, huyu binti mzuri aisee. Kuna watu wamebadilika kupata watoto wazuri sana aisee.
Alikuwa anatembea mtaani.
Anatembea mtaani afu ana kikapu anaenda kuemea sokoni.
Hana usafiri wala nini.
Sema, namna gani mtoto?
Kwa nini ukufuatie?
Yule kwanza watu walikuwa wanamuogopa, kumwangalia tu mtoto hivyo nyoka mzuri yani, afu sauti moja makini. Watu wakasema labda atakuwa ni jini.
Watu walikuwa wanamuongelesha.
Wanahisi anaongea kabisa, yani anaongea fresh, anaulizia hadi vitu nini. Shilingi ngapi hapa? Yani mtoto kanyoka sana. Kina Zari wanaingia hata mara 9, kina Tanasha mara 10, Hamisa mara 40. Yani hivi yani wakina Wema mara 100, yani wengi, yani yule mtoto alikuwa ni hatari sana. Kwa watu ni mara moja tu kumuona alipotea, watu wakasema labda ni jini, kumbe ni mtoto mzuri tu.
Kwa hiyo yule mtoto anataka kusema Zari anaingia mara 9.
Mara 9, kwa Tanasha mara 10.
Tanasha? Hamisa?
Hamisa anaingia mara nyingi. Wema Sepetu ni mara nyingi zaidi. Kalikuwa ni kazuri sana. Kwa hiyo Zari naye pia
Kwa hali hiyo nataka kusema Tanasha ni mkali kuliko Hamisa.
ya kwa upande wangu mimi ya Katanasha kana sura bana, kako vizuri. Zari yeye nampa kwa sababu ni mkubwa lakini bado anaendelea kuwakalisha hadi wale ambao ni wadogo wadogo. Kwa Zari namuona tena ni mzuri, anaweza kuwa ni mkali kuliko Tanasha kwa sababu Tanasha hajafikia miaka 41. Je, akifikia kama umri wa Zari atakuwa kama Zari? Kwa hapo ndo nakuwa ndo maana tunampunguzia max kidogo.
Kigugumizi. Zari Boss Lady amekuja kupost hapa hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba baby, anasema people are going to talk about you no matter what you do.
Okay. Binadamu kazi yetu ni wakuongelee yani.
Kwamba lazima wakuongelea, haijalishi unafanya nini
Ufanye jambo jema, ufanye baya, watakuongelea tu.
au jambo baya.
Kwa hao ndo binadamu.
Kweli.
Utoe misaada, watasema kwamba ni mimi naye anajipendekeza, yani si anataka cheo serikalini. Ukifanya hiki na hiki, ukikaa kimya, yani watu wana hela wanashindwa kusaidia watu. Yani ni vile tu, yani binadamu ndivyo walivyo na huwezi kumbadilisha mtu system ya maisha yake aliyojiwekea.
Akaendelea hapa kwa kusema kwamba so you might as well do whatever bring you a joy and live your best life.
Okay?
Kwamba bwana, so kwako wewe sasa unatakiwa ufanye kile kitu ambacho kinakupa furaha na uishi maisha yako mazuri ambayo umeyachagua.
Kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye wewe usisikilize. Yani fanya kitu ambacho unaona kwamba mimi tunasema kwamba usikilize moyo wako, sikiliza nafsi yako nataka kufanya nini. Kwa sababu ukisema wasikilize binadamu inakuwa ni kazi. Yaani itakuwa ni kazi, wewe utafanya hiki au utafanya kizuri, utafanya kibaya, yaani lazima kuongea kwa pale pale.
Kweli.
Ndio binadamu tulivyo, tumeumbwa kwa mambo hayo.
Baada ya Zari kusema vile bwana, naona hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli.
Okay.
Anasema you're so cute Zari the Boss Lady. Na nadhani huu ujumbe wake ameweza kuandika ni mwendelezo wa kile ambacho jana aliweza kukisema, kwamba kuna baadhi ya marafiki ambao wameweza kumnunia eti kisa tu kawa unfollow.
Okay. Yeah. Yep. Yeah, kwamba kwa urafiki bana sio kwamba urafiki expire sio adui sasa, kwamba sasa kwa sababu urafiki umekufa sasa tunakuwa maadui, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo na nyewe hivyo watu wanamuongea huenda sasa hivi kwamba Zari anajisikia, Zari anafanya hivi, Zari ana shofu, Zari ana nini. Kwa hiyo huenda hata kipindi kile kuna watu alipokuwa ameenda kutoa alikuwa siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa alienda kutoa hivi msaada hivi hapa na pale kwa watu. Huenda kuna wengine walikuwa wanaongea ni huyu naye siku hizi anajifanya anataka cheo serikalini ili serikali muone anatoa misaada kwa watu. Kumbe mtu kajitoa tu yeye kajichanga, kwa sababu kuna watu ambao wana uhitaji inatakiwa wasaidiwe. Umeona? Lakini bado watu wanaongea. Ndio maisha, ndio binadamu tulivyo yani. Yani hatunaga dogo, hatunaga kubwa. Yani sisi kazi yetu ni kuongea sana. Shida.
Au yasa kwamba hiyo ni kweli kabisa Zari the Boss Lady, watu wanaongea vibaya mpaka watu waliokufa, sembuse sisi tulio hai.
Sure.
Mtu anakuta anamuongelea marehemu, ya yule kwaga hivi na hivi, yule naye yani kwaga na tabia hizi, yule shapita ile kwa maisha yake, no, haitakiwi kama mnamuongea.
Mtu anamwongea vibaya marehemu eti?
Sawa, hata muda muongea hata siku, lakini ukuta mtu ana kazi naye kuliongea ile swala, yule jamaa bana kwaga na roho mbaya sana yule. Mtu ashakata shatangulia mbele za haki, baada ya kumwombea jamaa yule, mimi hata kama bora tu, unajua kuna mtu anasema bora tu jamaa alifariki yani, alikuwa simuelewi kabisa yule mshikaji yani, alikuwa na roho mbaya yule. Sasa kweli binadamu ndivyo tulivyo, lakini huwezi kumpangia mtu fanya hiki uwe kama watu fulani. Mtu anafanya kile kitu ambacho anakiona yeye kwake kwa upande wake ni sahihi
Kweli. Ungesa kwamba nakupenda bure Zari Boss Lady. Umeongea ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba one thing about you, you are so beautiful. Kwamba kitu kimoja tu kuhusu wewe, wewe ni mzuri sana.
na ni mrembo haswa, umebarikiwa kuliko umenyoka dada, uko poa sana, sikwambie mtu.
Umeongea sasa kwamba hiyo ni kweli kabisa Mama Tifa. Nasema kwamba very true 100%. Anasema fanya kila ambacho kinakufanya uwe na furaha. Ongea sasa kwamba uko sawa kabisa. Kwa sababu kwamba jamani mimi nakupendaga kaka toto. Kwa sababu kwamba Queen Boss Lady. Kwa sababu kwamba the beautiful shemeji yetu. Shemeji yetu, shemeji aufi.
Ya miaka yote utabaki kuwa pale pale. Zari atabaki kuwa shemeji yetu, Hamisa atabaki kuwa shemeji, Tanasha atabaki kuwa shemeji. Licha ya kuwa wameshabadilisha system za maisha, lakini ushemeji hautakufa hata siku moja. Ni shemeji zake na kina Rob Jones, watu wote.
Huyu anasema kwamba kwa Kiswahili maana yake nini? Huyu hapa akaja akasema kwamba watu watakusema tu, afadhali ufate ile kitu roho yako inapenda.
Nimeelezea. Ya, kwa sababu unajua kuna mtu anapenda umbea lakini kidhungu kinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi watu kama waelezee kwamba hapa ana maana hii na hii. Kwa hiyo ishi nayo hilo swala hilo aliloongea dada.
Ili hapa likasema nenda kwa Google.
Achukue maneno yote ya Google ayaweke yote amletee maana kwamba ina maana gani.
Huyu anasema kwamba Zari Boss Lady, I'm so sorry. I have a gift for you. Anasema please text me.
Okay. Ana zawadi ya Zari the Boss Lady.
Zari Boss Lady sasa sijui.
Okay. I'm text. Watoto wanatafuta tu njia ya kuonyesha mimi Zari
Alafu ameolewa hivi karibuni.
Nimeshafika na kwake kwenye page yake. Umeenda kuangalia?
Kwamba huyu anayesema ndo zawadi yake yuko serious?
Inaonekana. Alafu bado ni mdogo sana.
Ya sana.
Kabinti kadogo ni kwenye upendo kanampenda Zari the Boss Lady kutoka moyoni.
Kanasema kana zawadi yake.
Huenda kana zawadi kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.